Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Baada ya kumshukuru na kumuhimidi na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na Waislamu wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na fadhila zake atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Ama baada ya hayo, na wasieni watukufu wa Islamu, bila kuisahau nafsi yangu, kunako jambo tukufu la kumcha Mwenyezi Mungu, sababu hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakuacha kulihusia. Pindi Mwenyezi Mungu aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hili jambo la wasia wa taqwa ni jambo ambalo hata umma ambao waliokuwa kabla yetu walilihusiwa sana. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ittaqullaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Sababu hili ni jambo wewe ama hii umma ya leo tusifikiri ama tusidhani ya kwamba ni sisi wenyewe ambao tulihusiwa hili jambo la takwa. Hapana, innaha alwasiyatu lilawwalin wal akhirin. Hili jambo la takwa ni jambo ambalo watu ambao waliokuwa kabla waliruhusiwa, na sisi hivyo hivyo tutaendelewa kuhusiwa hili jambo. Ama kutokana na mabarnameji yetu Istafidu min Tulab, istafidi kutoka kwa wanafunzi, vile tumepewa fursa na maikhwa wetu jazahumullahu khaira, katika jambo ama munasaba wa kuelekezana katika dini, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ad-dinu nasiha, dini ni kuelekezana, dini ni kuongozana. Ndo na sisi katika hii jilsa yetu biidhni Rahman, kwa huruma wake tutaelekezana, tutaongozana kunako mambo ya dini yetu. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituazima afya, tutazungumzia kunako jambo ariddatu, jambo la ridda ama kurutadi, kuritadi kutoka katika dini ya Uislamu. Baada ya kuzungumzia hii ridda, tutajua maana yake wa aqsamuha wa ahkamul murtad, maana ya ridda na migawanyiko ama vipengele vya ridda na hukumu ambazo zitakazochukuliwa kwa ule mtu ambaye amerutadi kutoka katika dini yake. Moja kwa moja tunaingia katika ariddatu lughatan, ridda katika lugha ya Kiarabu, arrujuu ni kurejea, kama jaa fi qawlihi ta'ala fi surati Al-Maida aya 21, wala tartaddu ala adbarikum, wala msirudi nyuma. Wastilahan, na ridda katika istilah, arrujuu ila alkufri ba'da ad-dukhuli fi al-islam, kurejea kunako ukafiri baada ya wewe kuingia ndani ya Uislamu. Kama jaa fi qawlihi ta'ala, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, na yeyote yule katika nyinyi ambaye atakayeacha dini yake, baada ya kuiacha dini yake akafa ili hali ni kafiri, basi hao ndio amali zao ama matendo yao yameharibika duniani na akhera, na hao hao ndio watu wa motoni watakaokaa motoni milele ama watakaodumu milele. Tumetambua maana ya ridda katika lugha ya Kiarabu na katika sheria ya Uislamu. Ama aksamu ridda, migawanyiko ama vipengele vya ridda ni vipi? Takau riddatu idha irtakaba shakhsun naqidan min nawaqid alislam, inatokea ridda kurutadi mtu kutoka katika dini yake pindi ule mtu atakapofanya kitenguzi miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu. Na vitenguzi vya Uislamu wahia mutaaddida ay kathira, na ni vingi tu sana. Lakinaha tarji'u ila arba'ati aqsamin, lakini vile vitenguzi kuwa kwake vingi vinarejea katika, bimaana vitenguzi vya Uislamu vinarejea katika mambo ya ine, mambo manne, ama vinafungwa katika mambo mane. Ariddatu bilqaul, mtu anaweza akarutadi kutoka katika dini yake kwa maneno vipi? Mfano, kaman wakaa fi sabbi llahi ta'ala au rasulihi, mtu tu inatokea anamtusi Mwenyezi Mungu ama anamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huu mtu pindi ikitendo ama pindi atakapofanya hivyo tayari amerutadi ama ametoka katika dini yake. Au sabbu lmalaikati au rusul, ama ule mtu anawatusi malaika ama mitume. Au iddaa ghaira Allah, ama anaomba anataka msaada kinyume na Allah. Fima la yaqdiru alayhi illa Allahu ta'ala, kwa lile jambo bimaana anataka msaada kwa mtu katika jambo ambalo ule mtu haliwezi isipokuwa Mwenyezi Mungu, na pindi pale ule mtu atakuwa hawezi ili jambo ama hana uwezo wa kukunufaisha kama vile wa kukudhuru katika jambo fulani ama wa kukusaidia, basi rejesha ile jambo kwa Allah. Bimaana utakapofanya hivyo, mfano ikatokea ukamtusi Mwenyezi Mungu au ama ukamtusi mtume au malaika miongoni mwa malaika wa Mwenyezi Mungu, hapo tayari umerutadi kutoka katika dini yako kwa maneno. Kipengele cha pili miongoni mwa vipengele vya ridda, ariddatu bilfi'li. Mtu anaweza akarutadi tu kutoka katika dini yake kwa vitendo tu. Matendo yeye yenyewe mpaka yanakufikisha unatoka katika dini yako. Vipi? Kasujudi lighairi llahi ta'ala, kama vile kumsujudia mtu kinyume na Allah. Au dhabhu lahu, ama unachinja kinyume ya Allah. Au ihanatul mushafi amdan, ama kutusi au kuinsulte msafu tu amdan, kwa utashi tu, kwa kutaka we mwenyewe unatusi tu msafu ama unauinsulte. Au amila sihr, au ule mtu akafanya uchawi. Wa taallumihi wa taalimihi, ama akajifunza uchawi ama akaufunza. Mtu pindi atakapofanya hivyo tayari ametoka katika Uislamu ama ameritadi kwa vitendo. Ama mtu anaweza toka katika dini yake ama kurutadi katika dini yake kwa vitendo vipi? Walhukmu bighairi ma anzala Allah ma'a i'tiqadi ibahatihi, ama akaenda hukumiwa Kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuhukumiwa kinyume ya Mwenyezi Mungu, bimaana hapa anaitakidi ya kwamba hukumu ya matawaghit ndo afdal na bora kuliko hukumu ya Mwenyezi Mungu. Bimaana anaitakidi, anaenda huko na anaitakidi ya kwamba hii hukumu ambapo naenda ndo nzuri. Bimaana anashindwa hukumiwa kunako kitabu na sunna, anaenda kuhukumiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kipengele cha pili miongoni mwa vipengele vya ridda, ariddatu bilfi'l, kurutadi kwa vitendo tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu wa Islamu, tujitahadhari ama tujikinge ama tujichunguze katika maneno yetu na vitendo vyetu ambavyo tunavyovifanya ama maneno yetu ambayo tunayoyafanya. Mtu tu inaweza ikatokea na rutadi wewe mwenyewe tu baada ya kusikiliza haya maneno, mfano kama ulikuwa unayafanya basi jiweke mbali mbali nayo. Kipengele cha tatu, ariddatu bil i'tiqad. Mtu anaweza akaritadi ama kutoka katika dini yake kwa kuitakidi tu. Vipi? Mfano, ka'tiqadi sharikun ma'a Allah, mfano kuitakidi ya kwamba mfano Mwenyezi Mungu ana msaidizi ama Mwenyezi Mungu ana mtu wa kushirikiana naye, au i'tiqadi ibahatu shay'un min almuharramat, ama kuitakidi kuhalalisha jambo miongoni mwa mambo ambayo yameshaharamishwa, au hurmati shay'un min almubahati, ama akaharamisha jambo ambalo ni mubah, au i'tiqadi adamu wujubi shay'un min alwajibati almujmau ala wujubiha bil almalumati min ad-dini bidarurati, ama akaitakidi kutokuwepo ulazima wa jambo fulani miongoni mwa mambo ya wajibu katika dini yetu ambayo yamejulikana yale mambo ulazima wake katika hii dini ya Uislamu kwa lazima, ai bidarura. Sasa ule mtu anaitakidi ya kwamba hilo jambo halimo, hata kama wao dini ya Uislamu imewafikia, ye bimaana anashindwa kubali hivyo, anashindwa itakidi hivyo ule mtu. Hapa tumemali na alafu kipengele cha nne miongoni mwa vipengele vya ridda, ariddatu bishaki. Mtu pia anaweza karutadi tu kwa shaka, kwa kushakia ama kwa dhana mbaya. Mfano vipi? Kama shakka fi tahrimi shay'un min almuharramati almalum tahrimuha, kwa hiyo yule mtu ambaye anakuwa na shaka kwa haramisha jambo fulani miongoni mwa mambo ya muharramat ambayo yamejulikana uharamu wake, yeye anashindwa uharamisha, anakuwa na shaka ya kwamba mimi sitaharamisha hili jambo, anakuwa na shaka ambayo yale mambo yameshajulikana uharamu wake katika hii dini yetu kwa ulazima. Sasa yeye kwa kushakia kwake anashindwa haramisha hili jambo. Bimaana tumeelewa vipengele ama migawanyiko ya ridda hii ina ambayo tumetoka watajieni hapa mbele. Kwa hiyo Muislamu, jiweke mbali, jichunguze, jitahadhari, labda usije ukaangukia miongoni mwa kipengele kimoja miongoni mwa haya hivi vipengele ambavyo tumetoka visema hapa. Huenda labda unaomeshaga angukia ndani, maskini wa Mungu, labda huko unajua. Baada ya kujua jiweke sambali nayo. Ama katika kipengele cha pili tutazungumzia al-ahkamu al-mutarattibati ala riddati ba'da thubutiha, hukmu zipi ambazo zinazochukuliwa kwa yule mtu ambaye imeshadhihirika kurutadi kwake, bimaana ridda imeshadhihirika kwake, imeshaonekana kwake, imeshadhihiri kwake, ameshajulikana ya kwamba huu ni murtadi tayari, huyu amesharutadi. Sheria ya Uislamu itafanya aje? Ama hukumu zipi ambazo zitakazochukuliwa kwa yule mtu? Yatarattabu ala alhukmi biriddati idha thabatat fi haqqi shakhsun an tariqi almahkamati alshar'iyyati iddati ahkami hiya.
Bimaana pindi rida imetokea ama imethibiti kwa mtu, imedhihiri kwa mtu, mahakama ya sheria ya Uislamu itachukua hukumu nyingi za kuhusikana na ule mtu, na miongoni mwa zile hukumu, tusifike tunatokea tunamuua hapo hapo, hapana. Maadamu ya kwamba amerutadi, rida imedhihirika kwake ya kwamba moja kwa moja tumkate tumuue, tumkate shingo, hapana. Watu wapunguze jazba. Jambo la kwanza ambalo kadhi, ikiwa mfano katika mji wetu tuna kadhi, tuna sheria ya Uislamu, tuna mahakama sharia, jambo la kwanza ambalo watamchukulia yule mtu ama watamuomba, wujubu istitabatuhu, ulazima ama ule mtu tunamuomba yeye kutubia kwa Mola wake. Huenda labda alifanya jahalan au ikrahan, huenda labda alifanya ujinga ama kwa kulazimishwa. Hasa tunamuomba kwanza yeye kutubu. Ai da'watuhu ila rujui lilislam, tunamuomba yeye yule mtu kurejea katika Uislamu. Waliqla'i an riddatihi, bimaana na kuachana ama tunamkinaesha hivi fulani, ili jambo la ridda limetokea tu aje, kwa nini hivyo na hivyo hivi na hivyo. Baada ya kumbainishia, tulimuomba kwanza yeye kutubia. Idha kana man tuqbalu taubatuhu, lakini sio kila mtu ambaye tutamuomba yeye kutubia, sababu kuna watu ambao tauba yao haikubaliwi. Ikiwa mtu atakuwa miongoni mwa watu ambao tauba yao inaokubaliwa, wadhalika muddatu thalathati ayyam, tutampatia 3 jours ya kutubia, tunampatia 3 jours. Fa in taba wa rajaa qubila dhalika minhu, ikiwa atatubia, baada ya kutubia akarejea katika Uislamu, tauba yake inakubaliwa, hapa hatouawa tena. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tutakalolifanya kama vile sheria ya Uislamu ama kiongozi wa Waislamu, pindi mtu itakapotokea labda amerutadi katika dini yake, anaombwa kwanza yeye kutubia. Alafu jambo la pili, katluhu idha asarra ala riddati, kuuawa yeye ule mtu kuuawa atakapong'ang'ania ama kugarariza katika ile kurutadi kwake, bimaana anabaki hapo hapo, anakaza, anang'ang'ania kwa ile ridda yake, hapana uawa. Bimaana tumeshamuomba atubie, anakataa, anafaa ugararizi. Hapa inasemekana ya kwamba wadhalika likaulihi alayhi salatu wassalam, si hapa amekataa, tumemwomba atubie, tumempatia mawaidha, tumemkenaisha, amekataa, hapa atauawa. Kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man baddala dinahu faqtuluhu, alhadith akhrajahu al-Bukhari, atakayebadili dina yake huyu lazima auawe. Watanfidhu dhalika liwaliyi al-amri, na kutekeleza hili jambo la kuua mtu ni kwa ule kiongozi wa Waislamu, sio kwa kila mtu. Sio watu wapandishe jazba madama huyu amekuwa murtadi auawa, utafungwa, utapigwa na wewe. Ili ni jambo ambalo linaachiwa kiongozi wa Waislamu, watanfidhu dhalika liwaliyi al-amr. Hiyo ni hukumu ya pili ambayo miongoni mwa hukumu ambazo zinazochukuliwa kwa mtu ambaye ameritadi. Ama hukumu ya tatu, alhajaru ala malihi, ndio kuzuia mali yake, kumzuia kutotumikisha mali yake. Muddatul istitabatu fala yatasarrafu fihi, ule muda wa yeye kutubia, zile siku tatu ambazo alizopewa na sheria, zile siku tatu hapa hatokuwa na haki ya kutumia katika mali yake. Fa intaba rajaa ilayhi malu, ikiwa atatubia mali yake inamrejea, bimaana inarejeshwa kwake. Wa illa asbaha fai'an libaiti mali almuslimin, hii itakuwa fai'an, Na fai'an ni ile mali ambayo Waislamu wanapata bila ya wao kupigana vita, ndo fai'an, kinyume na ghanima. Ghanima ni ile ambayo mali ambayo inayopatikana baada ya Waislamu kupigana vita. Bimaana hii mali ya mtu ambaye amepewa zile siku tatu za kutubia, hakutubia, hatakuwa na autorisation ya kutumia mali yake. Ikiwa kama atatubia, mali yake itamrejelea, na kama hatubie, mali yake inakuwa fai'an libaiti mali almuslimin. Na tumeelewa maana fai'an, tumesema ya kwamba ni mali ambayo Waislamu wanayapata bila ya wao kupigana vita, kinyume na ghanima, ngawira. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yatako hukumu ambazo zitakazochukuliwa kwa mtu ambaye amerutadi, atafriqu bainahu wa baina zawjatihi, kumfarakanisha, kumwachanisha ule mtu baina yake na baina mke wake, wasikae tena pamoja. Mfano kama ni mwanaume ambaye amerutadi, awe mke, sheria ya Uislamu ama kiongozi wa Kiislamu, ule mke asibaki tena na ule mume. Idha kanat baqiyatun ala islamiha, ikiwa ya kwamba mume amerutadi mathalan, alafu mwanamke akabaki kwenye Uislamu wake, fala tahillu lahu ba'da riddatihi, ule mwanamke hatakuwa tena halali kwa ule mwanaume baada ya ule mwanaume kurutadi, illa an yatuba ila Allahi qabla intihai iddatiha, labda ule mwanaume atubie kwa Mwenyezi Mungu kabla ida ya ule mwanamke, sababu hapa mwanamke ataikaa eda, kabla ile eda haijaisha ule mume wake akatubia, mwanamke ana bimaana tena unakuwa mke wa ule mume. Na kama mfano eda ikiisha kabla ya yeye hajatubia, basi hautakuwa tena halali kwake. Jambo la tano miongoni mwa hukumu ambazo zinazochukuliwa kwa mtu ambaye amerutadi, inqita'u tawaruth, bimaana koneksio ya kumurithi inaisha, bainahu wa baina qarabatihi almuslimina, baina ya yule murtadi na baina ya wale watu wake wa karibu miongoni mwa Waislamu. Hapa hamtamurithi tena sababu ameshakuwa kafiri. La yarithuhum wala yarithunahu, hatoarithi na wale hawatomurithi. Wadhalika likaulihi sallallahu alayhi wasallama, la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sababu gani? Bimaana pindi huyu mtu atakuwa ameshakuwa murtad, hatutomurithi naye hata warithi. Sababu gani? Mtume aliposema Muislamu hamurithi kafiri na kafiri hamurithi Muislamu. Hukumu ya sita miongoni mwa hukumu ambazo zinazochukuliwa kwa huyu murtad, la yughassalu almurtadi ba'da mautihi, haoshwi huyu murtadi baada ya yeye kufa. Wala yukaffanu, wala havishi sanda. Wala yusalla alayhi, wala hasaliwi. Wala yudfanu fi maqabiri almuslimina ala itlaq, wala hatozikwa kwenye makaburi za Waislamu. Bimaana haoshwi, maadaama ameshakuwa murtadi, basi haoshwi, hatovishwa sanda, hatosaliwa wala hatazikwa kunako makaburi ya Waislamu. Jambo la mwisho na halo ndo tamalizia yako darsa yetu, yuhkamu lahu bilkhuludi fi nnari in mata ala riddati, anahukumiwa kukaa milele motoni ikiwa atakufa kwa ile ridda yake. Pindi Mwenyezi Mungu aliposema katika aya yetu ambayo tulianzieko, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Na yeyote katika nyinyi akiacha dini yake, baada ya kuacha dini yake akafa naye ni kafiri, basi hao ndio amali zao zimeharibika duniani na akhira, na hao ndio watu wa motoni, humo watadumu, ai watakaa humo milele.
Na milele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa haya maneno yetu ambayo tumewasikia iwe sababu ya sisi kuongoka na iwe sababu ya sisi kusamehewa mazambi yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Barakallahu fikum.